Matumizi ya TEHAMA serikalini kwa ujumla wake. Kuna wale ambao wanajua TEHAMA ni nini, kuna wale wasiofahamu TEHAMA. Leo fursa ni yao kwa kuwajuza katika hilo, na tunaye hapa ACP Raphael Lutahiwa ambaye yeye ni meneja wa huduma za sheria kutokea mamlaka ya serikali mtandao, tukizungumza kuhusiana na hili ambalo liko mezani, sheria ya serikali mtandao. Karibu sana ACP Raphael Rutahiwa.
Asante ndugu mtangazaji.
Nafurahi sana uwepo wako siku hii ya leo.
Asante sana.
Tukizungumzia unajua kwanza tuanze na uelewa mpana. TEHAMA, kila mtu ana namna yake anavyoitazama, anavyoitafsiri. TEHAMA ni nini?
TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini kubwa lililotuleta hapa leo ni kuzungumzia hiyo teknolojia ya habari na mawasiliano inapotumika katika utendaji kazi wa kazi za serikali.
Teknolojia ya habari na mawasiliano, TEHAMA.
TEHAMA.
Tukizungumzia teknolojia ya habari na mawasiliano, leo tunazungumzia sheria ya serikali mtandao. Hii sheria ya serikali mtandao inagusia vipi masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano?
Sheria ya serikali mtandao ni sheria namba 10 ya mwaka 2019. Sheria hii imekuja ili kusimamia na kuendeleza matumizi ya TEHAMA serikalini, ambayo kwa ufupi au mara nyingi inavyoeleweka wanaita serikali mtandao. Kwamba serikali mtandao ni pale serikali au taasisi za serikali zinapotumia TEHAMA katika kutenda kazi zake, katika kurahisisha utendaji wa kazi zake. TEHAMA inakuwa ni nyenzo kuziwezesha taasisi za umma au serikali kutekeleza majukumu yake. Kama utavyofahamu ndugu mtangazaji, kila taasisi ya umma imeanzishwa kwa malengo tarajiwa. Sasa ili kurahisisha utendaji kazi wake, ili kuweka kazi zake kwa urahisi na kutoa huduma vizuri kwa wananchi, inaingiza TEHAMA ambayo sasa ndo namba moja kwa matumizi ya serikali, kuhakikisha kwamba serikali inatenda kazi zake kwa urahisi, kwa wepesi na kwa gharama nafuu.
Mwamko ukoje kwa taasisi za serikali kwa ujumla katika matumizi ya TEHAMA?
Kwa ujumla mpaka sasa nadhani kama ndugu mtangazaji utafahamu, sasa serikali, taasisi nyingi za serikali kwa sasa hivi zinatumia TEHAMA. Na ndio maana unaona kuna huduma ambazo zilikuwa zinatolewa zamani zikitegemea kwamba mwananchi atoke nyumbani aende ofisini, kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine, lakini sasa hivi mwananchi anaweza akapata huduma hizo pale mahala alipo. Kwa mfano huduma za kulipia maji, huduma za kununua umeme, huduma za kuangalia unadaiwa kiasi gani ardhi, zote hizo zinaweza kufanyika, na hizo ili zifanyike lazima TEHAMA itumike. Sasa ili TEHAMA ifanyike kazi vizuri na wananchi wapate huduma hizo, serikali ikaja na sheria ambayo inaweka guidance, inaweka mwelekeo kwamba ili taasisi hizo ziweze kutumia TEHAMA vizuri lazima zingatie viwango, zingatie miongozo, zingatie kanuni, zingatie sheria. Na sheria hii ya serikali mtandao ndio hicho ilichokuja kusimamia.
Sheria inataka nini na sheria inakataza nini? Tufafanulie hapo, kwa sababu sheria iko kwa ajili ya kusimamia haya mambo.
Sheria imeanzisha mamlaka ya serikali mtandao.
Utendaji wake
Hii ni taasisi ya umma ambayo imepewa jukumu la kuratibu, kusimamia na kuendeleza jitihada za serikali mtandao. Sasa inazitaka taasisi za umma kabla ya kutumia TEHAMA kwenye taasisi zake ziwasilishe ama maandiko au mahitaji ya kutumia TEHAMA kwa mamlaka ya serikali mtandao, ili mamlaka ya serikali mtandao iweze kushauri matumizi sahihi ya TEHAMA ndani ya taasisi. Na utumiaji sahihi huu utakuwa umezingatia viwango, umezingatia miongozo. Na miongozo hiyo inalenga katika kuhakikisha kwamba mifumo itakayokuwa imetengenezwa au kununuliwa na taasisi hizo inaweza kuongea, inaweza kubadilishana taarifa.
Naam, inaweza kuongea, inaweza kubadilishana taarifa. Kuna baadhi ya taasisi za serikali hazijatambua kama kuna mamlaka ya serikali mtandao, kwa maana ya kwamba zinawajibika kuleta taarifa zake zinapotaka kuwa na mtandao.
Kwa sheria hii sasa inazitaka taasisi za umma kabla ya kufanya manunuzi yoyote, kabla ya kujenga mfumo wowote ambao utatumika katika kurahisisha kazi zake, iwasilishe andiko la mfumo huo au la manunuzi yale katika mamlaka ya serikali mtandao ili kupata ushauri.
Je, wanawasilisha? Unajua kuwepo kwa sheria ni jambo moja, lakini baadhi ya taasisi ama taasisi zote za serikali zimetekeleza hilo kwa mujibu wa sheria, ama ziko baadhi zinasuasua na hazijatekeleza?
Kwa mwelekeo wa sasa na maelekezo yaliyopo ya serikali kuu, Ni taasisi nyingi sasa zimeanza kuwa na mwitikio, na ndio maana tunapata nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa taasisi wanaita
Ako ziko baadhi hazijatekeleza sheria nataka vile inavyotaka.
Kama nilivyoeleza awali, sheria ni namba 10 ya mwaka 2019, na kuna wengine wanajua ipo na wengine hawajajua. Ndio maana tunapata nafasi hii ili kuzifahamisha taasisi ambazo hazijafahamu kwamba taasisi yoyote isifanye manunuzi au isijenge mfumo bila kuzingatia viwango, bila kuzingatia miongozo, bila kuzingatia kanuni, bila kuzingatia matakwa ya sheria hii. Na bahati nzuri sheria hii imeanzisha kuwepo na kanzidata moja ya taarifa ya mifumo ya serikali. Kwa hiyo mwananchi na mimi ni taasisi inayotaka kufanya kazi yake ya TEHAMA inaingiza mfumo wake kwa serikali kupitia mfumo ambao unaitwa GISP. Ni dirisha moja, ni tovuti moja ya serikali ya kanzidata ya serikali, ambapo kila taasisi inaleta mfumo wake, unaweza ukaangalia. Na lengo la kuangalia mfumo huu kubwa ni moja, kwamba ili kuziondokea taasisi, kila taasisi kununua mifumo ambayo inagharimu sana serikali, basi ikiletwa pale, ushauri unaweza ukatolewa na wataalamu wakwambia, taasisi A usinunue mfumo huu, mfumo unaotaka kununua au kutengeneza unapatikana taasisi B. Kwa hiyo leta mfumo ulioko taasisi B ufanye matengenezo kidogo ili uweze kutekeleza majukumu ya taasisi yako. Kwa hiyo ni kuzitaka taasisi za umma kwamba kabla ya kufanya manunuzi, kabla ya kujenga mifumo, ziwasilishe taarifa zake.
Naam. Kuna hasara kiasi gani ikiwa kama taasisi za umma zikiwa zitanunua mifumo zisiposhirikisha mamlaka ya serikali mtandao zikatekeleza, mbali tu kwa maana ya sheria ndiyo ipo, lakini kuna hasara kiasi gani? Yaani kwamba uwepo wa sheria unasaidia kwa namna gani katika hili?
Ndugu mtangazaji, ili serikali mtandao itokee na wananchi waondokane na kuzunguka kwenye ofisi za serikali, mifumo hii lazima iongee, lazima ibadilishane taarifa. Sasa kama mifumo haijajengwa au kununuliwa kulingana na viwango standard, kulingana na miongozo guidelines, basi mifumo hiyo haiwezi kubadilishana taarifa, na kama haijabadilishana taarifa, basi lengo la kuwa na TEHAMA linakuwa halijapatikana, kwa sababu mwananchi ataendelea kupata shida kuzunguka taasisi hadi taasisi kwa kitu ambacho angeweza kukipata akiwa nyumbani kutumia simu ya kiganjani. Kwa hiyo tuna sheria inaelekeza kwamba wakishapata mwongozo basi watakuwa wanaangalia, je, mfumo huu umejengwa kulingana na guidelines, mfumo huu umejengwa kulingana na viwango, na mifumo ikijengwa kulingana na viwango, kulingana na miongozo, basi mifumo hiyo inaweza ikabadilishana taarifa. Ndio lengo la kuzishauri taasisi kujenga mifumo au kununua kulingana na viwango na miongozo iliyopo ya serikali mtandao.
Kuna wale ambao pengine walikuwa na mifumo tangu zamani, walinunua na wakutekeleza kwa mujibu wa sheria inavyotaka, kwamba mamlaka ya serikali mtandao kuweza kupata taarifa, kuwasilisha vile viwango vyao vya huo mtandao na nini. Wao wamekuwa wakitumia na wananchi wamekuwa wakitumia huo mtandao. Mna utaratibu gani sasa kwa wale ambao tayari hawakutekeleza hiyo sheria? Nini kinafuata?
Baada ya kuanzishwa kwa sheria hii, kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, ni kwamba hivi vitu haviwezi kuondoka kwa siku moja. Kwa hiyo sheria imekuwepo na mifumo mingine ilikuwepo huko nyuma. Kinachofanyika sasa ni kuangalia mifumo hiyo ya sasa iweze kuendana na matakwa ya serikali ya sasa hivi. Kwa hiyo watafanya maboresho, wanafanya matengenezo kuhakikisha kwamba mifumo hiyo inaweza ikabadilishana taarifa, na wakati huo ikiondoka phase by phase, yani hatua kwa hatua.
Kwa tutegemee kwamba kuna mifumo mingine itakayoshindwa kuendana na matakwa ya sheria na matakwa ya serikali, itaondoka katika baadhi ya taasisi na italazimika taasisi hiyo kusitisha mifumo hiyo na kuanzisha mifumo mingine mipya.
Lazima itatokea hivyo kwa sababu lengo la serikali ni kuona kwamba kwanza TEHAMA inarahisisha utendaji kazi wa serikali, TEHAMA inarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, TEHAMA inafanya wananchi waweze kufanya kazi za uzalishaji mali zaidi kuliko kushinda kwenye ofisi za serikali wakigonga mlango hadi mlango. Kwa hiyo kidogo kidogo, kwa kuwa sheria ipo tayari na inatoa makatazo ya kuendelea kununua mifumo ambayo haiwezi kubadilishana, nadhani itafika wakati ambapo mahala hii mifumo itakuwa imeisha, ambayo inakuwa haiwezi kuungana na mifumo mingine ya serikali.
Unajua swala la mifumo hii ya mifumo ya masuala ya mtandao haya ya kitehama, teknolojia ya habari na mawasiliano ni vitu ambavyo kuna taarifa za serikali, taarifa za mtu na taasisi kwa ujumla wake, lakini taarifa zingine zinakuwa za wazi na zingine za usiri. Usalama ukoje?
Ndugu mtangazaji,
Mnawahakikishiaje hasa wa Tanzania?
naomba nichukue nafasi hii kuhakikishia Watanzania kwamba Endapo mifumo itajengwa kulingana na viwango, endapo mifumo itanunuliwa kulingana na miongozo iliyopo, endapo mifumo italetwa kwa mamlaka ya serikali mtandao na kufanyiwa utafiti wa kutosha, usalama wa mifumo utakuwepo. Na endapo mifumo hiyo pia, sheria inaelekeza pia kwamba kwa sasa hivi mifumo yote tunayonunua au kutumia Tanzania ni lazima mahala pa kuhifadhi hosting iwe Tanzania. Lengo lake kubwa hiyo ni kuhakikisha usiri na usalama wa taarifa iliyopo kwenye mifumo hiyo.
Na tukizungumza sasa kwa sasa hivi, na mtakwenda kwa spidi ya kiasi gani, kwa kasi ya kiasi gani katika kuhakikisha kuwa wale ambao hawakuwasilisha taarifa, wale ambao hawakufuata sheria inavyotaka katika uanzishwaji wa mtandao pengine wa taasisi fulani ya serikali, kuweza kukamilisha taratibu zote na kuweza kukagua huo mtandao uko salama kiasi gani na umekidhi sheria kwa kiasi gani, mnaenda kwa haraka kiasi gani, kwa kipindi gani? Sasa mtasema sasa mwisho ukomo ndo huu, waliokuwepo waliovunja sheria hatua zinafuata ni hizi.
Ndugu mtangazaji, sheria imeharamisha mtu yoyote au taasisi yoyote. Kwa taarifa hii, sheria inadili na taasisi za umma, sio ya watu binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa taasisi yoyote ambayo mifumo yake inakwenda kinyume na sheria hiyo, sheria hiyo imeharamisha na imetoa adhabu kulingana na ukubwa wa kosa litakalokuwa limetendeka.
Na adhabu zinasemaje? Pengine tusaidie katika ili tupate picha halisi.
Na sheria inatoa adhabu za faini, lakini na pia inatoa adhabu za vifungo kwa baadhi ya watu ambao watakuwa au wakuu wa taasisi ambao watakuwa wameshindwa kutekeleza matakwa ya sheria hii. Lengo lote kubwa hilo ni kuhakikisha kwamba taarifa ambayo, tukumbuke kwamba ni karne ya taarifa. Taarifa sasa hivi ni kitu muhimu zaidi na kinafanya kazi kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo ni nguvu kubwa inatumika katika kulinda taarifa. Kwa hiyo kila mkuu wa taasisi ahakikishe kwamba mifumo yake inakaa vizuri, vinginevyo anawajibika kulingana na ile sheria.
Anawajibika kulingana na sheria, na sheria utekelezaji wake umeshaanza, si ndio?
Umeshaanza tangu 2019.
Tangu 2019, sasa hivi tunazungumzia 2021, lakini ziko baadhi ya taasisi za serikali ambazo hazijaendana na matakwa ya sheria hii ambayo iliyopo hivi sasa. Nyinyi mamlaka ya serikali mtandao, mtaenda na hizo taasisi mpaka lini kuhakikisha kuwa zinatimiza matakwa ya sheria? Kwa sababu tayari sheria tangu 2019, sasa hivi 2021, ama la, kama taasisi zote za serikali ziko salama, zimetumia mtandao, zimeshirikiana na mamlaka ya serikali mtandao, tuambie kama ziko baadhi, mtaenda nazo mpaka lini ikiwa sheria imeanza kutekelezwa tangu mwaka 2019? Nitarejea kwako mtazamaji wa ITV, kama ndo kwanza unaenda unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Kumekucha, tunazungumzia sheria ya serikali mtandao. Unaweza kushiriki pamoja nasi kwa kutupigia nambari ya simu ambayo ni 0759427888. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, niko na ACP Raphael Rutahiwa ambaye yeye ni meneja wa huduma za sheria mamlaka ya serikali mtandao. Kubwa zaidi tunazungumzia sheria ya serikali mtandao. Tuambie hapa kuliko ni mtenda nao mpaka lini ili hali sheria haitekelezwi?
Ninachoweza kusema kwa haraka ni kwamba taasisi nyingi zimeitikia wito.
Baadhi zimebaki.
Ni kwamba kama unavyojua TEHAMA inahitaji muda, ni teknolojia inayobadilika haraka. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba taasisi nyingi za serikali zimeanza kuitikia mwito, na ukiangalia hata hivi karibuni, ukiangalia serikali kuu kuanzia Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, wote wanaelekeza matumizi sahihi na salama ya mtandao.
Nitarejea kwako, tunaye Hussein kutokea Songea. Hussein, habari za asubuhi?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama kabisa Hussein. Haya, karibu sana, tunakusikiliza.
Asante. Mimi nina hoja moja kwa mtaalamu wa mitandao.
Naam.
Mzuri mzuri. Ndio, nilikuwa na shida moja na huyo mtaalamu wa mitandao. Ndio, simu zetu zinaingiliwa na watu wanatuma filimasoni, wanafanyaje simu ambazo namba zetu wanazichukua bila taarifa yetu, inakuwaje hilo kwa wataalamu wa mitandao?
Oh. Haya. Hussein.
Naam.
Haya, tumekupata vilivyo. Una swali jingine?
Hapana, sina swali jingine.
Haya, naona Hussein ameulizia la kwake.
Okay.
Karibu.
Nashukuru ndugu Hussein kwa swali zuri. Ndugu Hussein, nadhani hawa watu TCRA wanatoa mafunzo mara kwa mara na wanatoa namba za mtu yoyote ambaye atapokea ujumbe ambao unamtisha au unamuomba atoe fedha au atoe taarifa ambazo zinaweza kusababisha matatizo.
Lakini pia jeshi la polisi limekuwa likituma message mara kwa mara kuwakumbusha wananchi kuhakikisha kwamba hawatoi taarifa kwa namba ya simu ambayo hawajui huyo mtu anayewaomba ni nani. Kwa hiyo ndugu Hussein, ni kuombe tu zifuatilie hizo namba ambazo wanazitoa, lakini pia kuwasiliana na jeshi la polisi ambao limekuwa likitoa taarifa mara kwa mara kutuonya wananchi kutotumia mitandao au kutoa taarifa kwa mtu ambaye humtambui.
Naam, haya. Naona Hussein amewasilisha swali japokuwa umelijibu kwa kumsaidia. Lakini Hussein, bwana ACP Raphael Lutahiwa yeye anatokea mamlaka ya serikali mtandao na umeweza kuzungumzia majukumu na taratibu zenu. Tukizungumza sasa, tukija kwenye swala zima, unasema umuhimu wa serikali mtandao wa mamlaka hii ni kuhakikisha kuwa hizi taasisi za serikali mifumo yake ya mawasiliano inakuwa inazungumza. Kwa mfano labda tuseme NIDA, taarifa zile zinaweza zikaoana na DAWASA hivi zikawa zinawasiliana mfano, si ndio?
Yes, ndio.
Labda na jeshi la polisi. Yaani mifumo hii kuna namna ambayo mtu anakuwa azunguki akitoka labda kama masuala anaweza kaingia kwenye mtandao akajikuta anapata huduma akiwa hata nyumbani kwake bila kwenda kwenye ofisi.
Ndio.
Kuna changamoto moja ipo. Kuna baadhi ya mifumo bado haijaoana, haijashirikiana.
Ndio.
Yani unakuta mtu ukienda kuandikisha taarifa, yani leo hii mimi Benjamin Mzinga tangu nimeanza kusoma mpaka nimefikia hapa, kila siku unakuta naandikishwa katika taasisi zile zile, saa nyingine nimekwenda mara mbili pale pale. Yani leo naandikishwa taarifa zangu, baada ya muda nitaandikishwa tena. Ni vitu ambavyo pengine kuna ningetakiwa nipate taarifa, nitoe taarifa tu pengine ya mabadiliko fulani, lakini unakuta ukitoka hapo unaambiwa uende tena taasisi nyingine. Bado kuna changamoto hiyo. Mnafanyaje kuhakikisha kuwa sasa zile taarifa zinakuwa zinabaki na mtu rekodi zake zinakuwa zinabaki? Maana kuna changamoto ya rekodi hapo. Hili limekaaje?
Ndugu Benjamin Mzinga, kwa ufupi niseme kwamba mifumo inapoenda kujengwa au kununuliwa kulingana na viwango na miongozo ambayo imeandaliwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao, na kwa sasa inapatikana kwenye tovuti ya Mamlaka ya Serikali Mtandao, inaruhusu mtu akishajiandikisha kwenye taasisi moja ya serikali ili aondokane na habari za kuwa anaandikisha kutoka hospitali, unauliza we nani, ukienda huku unauliza we nani, ukienda TRA unauliza wewe nani, unaenda. Badala yake ukienda na kitambulisho chako cha NIDA kinaweza kukutambulisha sehemu hizo. Na nadhani mpaka sasa hivi, naamini mpaka nimeona baadhi ya taasisi tayari mifumo inawasiliana. Kwa mfano TRA, Immigration, BRELA, ile mifumo yote inasomana na mifumo ya NIDA. Kama nilivyokueleza kwamba hii taasisi imeanza 2012, lakini kupata sheria ni 2019, na sheria hii ambayo imeanza kufanya kazi. Naamini baada ya muda si mrefu hilo tatizo la kujiandikisha kutoka institution moja kwenda nyingine litakuwa limekwisha.
Lakini limekuwa na changamoto. Kujiandikisha ni jambo moja, kutoka kwenye institution moja kwenda institution nyingine. Ingetakiwa tu akifika anajulikana huyu taarifa zake ziko hivi zinafika, kwa sababu unakuta mtu ana kitambulisho cha NIDA, ana namba ile ya NIDA, lakini bado anahitajika taarifa nyingi tu. Ni ile hali ya kwamba yani kila baada ya muda anajiandikisha. Na kufahamu sasa kwenye upande wa kuhifadhi kumbukumbu za yule mtoa taarifa, hili mnajitahidi kwa kiasi gani kuhakikisha kuwa kumbukumbu zinakopo zinahifadhiwa? Unajua kujiandikisha, kuunganisha mifumo ni jambo moja, lakini kumbukumbu kuwepo ni jambo la msingi sana. Uhifadhi wake ukoje?
Ndugu mtangazaji, ndio maana nimesema kwamba kuna miundombinu ambayo kwa sasa hivi nadhani kunafahamika kubwa, unafahamu kuna National Data Center, kuna data center za serikali ambayo mifumo yote ikiwa hosted katika mazingira ambayo yanakubalika na yaliyoidhinishwa kwa mujibu wa sheria hii, basi mwananchi hatakuwa na tatizo la kufuatilia taarifa zake.
Kumradhi, tunayo simu ya Ernest. Ernest, habari za asubuhi. Ernest. Hello.
Halo.
Karibu sana Ernest. Karibu sana.
Asante, asante. Nzuri. Halo.
No.
Halo.
Ernest, tafadhali usisikilize kwenye runinga yako, tusikilize kwenye simu yako, tuwasiliane kwenye simu ya mkononi hiyo, kama au ni ya mezani, tuwasiliane moja kwa moja.
Halo. Naongea na simu, naongea na simu.
Karibu sana, tunakusikiliza.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza hivi hao watu wanaiba kwenye mtandao, alafu ukiomba ripoti kutoka labda Tigo hawatoi ripoti zile, hizi wanaita premium ya Tigo hawatoi kwa muda mwafaka, tunafanyaje?
Tafadhali unaweza kurejea na swali lako tukupate vizuri.
Nasema hivi, niliibiwa benki Kwa kutumia imemomba hela ikaingia kwenye simu ya Tigo.
Naam.
Ni miezi miwili sasa hivi inaisha toka tumeomba ripoti toka Tigo ya print out ya Tigo ya huyo mtu aliyesajili namba, mpaka sasa hivi hamna majibu. Inakuwaje hapo?
Haya, shukrani sana Ernest.
Asante.
Karibu sana.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali, hili swali kwa sababu limekuja mezani, lakini swala la kuelekeza jeshi la polisi ambapo kuna kitengo cha cyber crime, pia TCRA kuna kitengo cha TZSAT, anaweza akapata kufuatilia huko. Sisi hapa tunachokiangalia ni mifumo ile ya serikali, na hiyo ya Tigo na nini ni mifumo ambayo iko nje na mifumo ya serikali, japo ni mifumo ya kimtandao pia, lakini kwenye taasisi hizi ambazo nimezitaja anaweza akapata jibu lake.
Mifumo ya serikali inatakiwa yenyewe iwasiliane, lakini kuna namna moja au nyingine mifumo hii ya serikali italazimika pengine, ama kuna uwezekano kuna hizi taasisi binafsi, kuna makampuni, kuna namna unakuta pengine masuala ya kitenda, masuala pengine ya mawasiliano tu. Utaratibu ukoje? Sheria inasemaje kwenye namna ya kuweza kuwasiliana mifumo hii?
Mamlaka imepewa jukumu la kusimamia mifumo yote ambayo inafanya mawasiliano na mifumo ya serikali na kuifanyia ukaguzi ili kuhakikisha kwamba taarifa zinazotoka kule kuingia kwenye mifumo ya serikali na hizi zinazotoka serikalini kwenda kule zinakuwa salama. Kwa hiyo mifumo yote inayotoa taarifa au inayofanya kazi na mifumo ya serikali, basi mamlaka ina jukumu la kuhakikisha usalama wake.
Tuna wataalam wa kutosha wa kuweza kuhakikisha kuwa mifumo yetu hii, kwa sababu sayansi na teknolojia haisubiri mtu, yenyewe inakuwa kwa kasi sana, watakaoendana na mahitaji yaliyopo na yanayokuja huko kadri jinsi ulimwengu wa sayansi unavyozidi kutanuka. Wataalamu wetu wana ushindani kiasi gani?
Jukumu la mamlaka ya serikali mtandao mojawapo ni kusimamia human resource, uwepo wa wataalamu wa kutosha kwenye serikali na kushauri serikali ni wataalamu wa aina gani wawepo serikalini. Kwa hiyo ni jukumu ambalo limepewa mamlaka kisheria na kuhakikisha kwamba wataalamu hao waliopo wanaendelezwa, wakitambua kwamba teknolojia haitulii, inabadilika mara kwa mara. Nachoweza kusema ni kwamba kwa mujibu wa sheria, mamlaka inasimamia na inashauri taasisi za umma kuwa na wataalamu wanaoendana na mahitaji na matakwa ya taasisi zao.
Wataalamu wanaoendana na mahitaji na matakwa ya taasisi zao, wataalamu wetu hawa.
Yes.
Mpaka leo tuna changamoto ya mifumo ya kimtandao. Changamoto, unakuta mtu anafika mtandao, mtu amesimama dirishani anasubiri mtandao, unakuta mtu anagonga ile mouse pale, mtandao unasumbua, watu wanafikiri mouse italeta mtandao. Changamoto ya kimtandao bado ni kubwa sana katika taasisi zetu. Mifumo hiyo unakuta iko slow sana. Unakuta mtu anakaa anasubiri pengine hiyo control number itoke tu mathalan, kwa mfano nasema, au anasubiri pengine apate, yani humo humo ndani tu mawasiliano imekuwa ni changamoto katika taasisi. Kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine nao ni changamoto, na ilhali unasema tunao wataalamu hapa, tunakwama wapi? Wataalamu ama tunakwama kwenye vifaa vyenyewe? Tusaidie hapa, tuweke sawa hapa. Kumradhi, nitarejea, tunaye Elias kutoka Arusha. Elias, habari za asubuhi. Do, Elias amekimbia. Haya, tuende kwenye hili.
Ndugu mtangazaji, tulivyosema kuna mifumo ya serikali, lakini kuna mifumo inayofanya kazi na serikali, si ndio? Lakini pia kuna tunaita kuna mitandao ambayo inamilikiwa, network inamilikiwa na serikali. Kuna network nyingine ambazo hazimilikiwi na serikali, bado zinafanya kazi na mifumo ya serikali. Kwa hiyo unapokuta mfumo uko chini, kuna kitu kingine ambacho unakuta si serikali, sio mfumo ule wa serikali, lakini ule mfumo mwingine ambao unawasiliana na ule wa serikali. Ndio maana nimesema hapo awali kwamba bado mamlaka ina jukumu la kuhakikisha kwamba mifumo inayofanya kazi na mifumo ya serikali inakuwa salama na inaweza kufanya kazi kwa haraka. Ni kitu ambacho kinakwenda kwa wakati. Slowly slowly tutafika mahala ambapo mifumo yote itatulia na kufanya kazi vizuri.
Kwa hiyo hili swala la changamoto hii bado ipo.
Hii inatokea kwenye baadhi ya institution, labda sehemu nyingine ukienda ni umeme, sehemu nyingine ukienda ni mifumo kutokuwa mbali, lakini sehemu zilizo nyingi zimeanza kutulia, hiyo kitu sio kubwa kiasi hicho.
Haya, kwa kumalizia tu kwa ufupi tunapoelekea ukingoni, tuambie sasa, mna mpango mkakati gani kuweza kuhakikisha kuwa mnaleta maendeleo katika upande wa masuala ya kimtandao hapa, hii sheria utekelezaji wake, lakini nyinyi kama mamlaka ya serikali mtandao, nini ambalo mnakuja nalo hasa katika kuleta maboresho?
Mamlaka ya serikali mtandao imejiandaa kama unavyoona, tunakuja kwenye huku kuzielimisha taasisi za umma zifanye michakato yote ya ununuzi ya ujenzi wa mifumo kwa kupata ushauri kutoka mamlaka ya serikali mtandao, ili kuhakikisha kwamba ile uchumi ambao unategemewa na TEHAMA sana, na kama maelekezo ya serikali yanavyotoka mara kwa mara yanatokea. Kwa hiyo kwa maana ya mamlaka imejipanga kuhakikisha kwamba haya yanatokea.
Umuhimu, faida zake, matumizi ya TEHAMA, na wengine wanaweza wasifahamu, lakini teknolojia ya mawasiliano ina umuhimu gani katika masuala hasa ya kiuchumi? Tukizungumza kwenye masuala ya uchumi, ni kwa namna gani imeweza kuchochea ukuaji wa uchumi?
Kwanza inarahisisha utendaji kazi, lakini pia inapunguza gharama kwa watumiaji, lakini tatu, inaipunguzia serikali matumizi makubwa, kwa sababu badala ya kutumia muda mrefu kufanya jambo moja inatumia kwa muda mfupi. Lakini pia la jingine, serikali inakuwa na uono wa haraka na inapunguza mianya ya rushwa, kwa sababu watu wanaposhindwa kuonana mmoja kwenda ofisi hadi ofisi nyingine, basi uwezekano wa rushwa unapungua. Lakini pia kuna kingine ambacho kimejitokeza na hivi karibuni, nadhani mapato ya serikali yanapanda kulingana na kwamba wanatumia mifumo zaidi kuliko mtu kushinda anakimbia ofisi hadi ofisi.
Nataka nizungumze kwenye hili uweze kunisaidia hapa. Kuna watu baadhi naweza si wakawa si waaminifu. Unajua kuna watu tofauti tofauti, kila mtu ana tabia zake, ndio maana vyombo vya sheria vipo kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa. Wale ambao watakao kukiuka sasa watakuwa wanataka kuleta namna moja nyingine udanganyifu, kucheza na hii mifumo, udukuzi kwa namna moja nyingine. Mmejipangaje kuweza kuhakikisha kuwa mnadhibiti kwa watu ambao watakuwa sio waaminifu?
Kwa maana ya ufuatiliaji, mifumo inafuatiliwa sana, lakini kwa upande wa sheria pia tunazo sheria. Tunayo sheria ya serikali mtandao kwa watumishi wa umma ambao si waaminifu, wanaweza kutumia vifaa vya serikali kwa matumizi binafsi, wanaoweza kuingilia mifumo, kwa sababu hatari iliyopo kubwa kunapokosekana integrity, uaminifu na uadilifu katika kutumia mifumo ni hatari zaidi, si ndio? Kwa hiyo sheria hilo imeliangalia, lakini pia kuna sheria nyingine, Cyber Crime Act, ile ipo kwa mtu yeyote ambaye atatenda kosa linalohusiana na masuala ya mtandao. Sheria ya mtandao ipo inayozuia na imeshaanza kufanya kazi.
Haya, nikushukuru sana mtazamaji wa ITV. Ni ACP Raphael Lutahiwa ambaye yeye anatokea mamlaka ya serikali mtandao. Tumekuwa tukizungumzia sheria ya serikali mtandao. Umeweza kufahamu kwa ujumla wake matumizi ya TEHAMA serikalini, umeweza kujua namna gani imekuwa ikitumika na ameweza kuelezea kwa kina zaidi. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuleta kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji wa vipindi vinavyofuata, lakini bila kusahau kwa udhamini mkubwa kabisa wa magodoro ya Comfy. Magodoro ya Comfy ni kwa afya bora ya mwili wako. Mimi natumia magodoro ya Comfy, nikiamka najikuta niko salama kabisa, mwili wangu wenye nguvu na wenye afya tele, na wala sijaamka na uchovu. Naamka nikiwa niko vizuri kwa sababu natumia magodoro ya Comfy. Na kushauri na hata wewe pia usisite, tafuta godoro la Comfy pamoja na familia yako, hakika hamtojutia. Kwaherini kwa sasa. Mimi ni Benjamin Mzinga.